Michezo na burudani. Mimi naliporika hapa kutokea mitaa ya Karume Unstoppable, nimekuja kuzungumza na GB 64. Uko poa ndugu yangu?
Bwana, mimi niko fresh kabisa.
Sema upo lakini.
Uzima mwingi kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kaifa alhal? Ajui.
Umepita darasani?
Darasa limepita hapa, darasa lipo. Mimi mtoto wa pwani, mtoto wa pwani bwana hakui mpaka apite madrasa.
Bwana, nianzie hapa bwana. Kumekuwa na sintofahamu nyingi kwa majirani zenu baada ya mechi yenu ya kirafiki kati ya Simba Sports Club fans dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans fans. Kila mmoja amekuwa anazungumza yake baada ya kile ambacho kilichotokea baada ya mchezo. Tuanzie hapa, minong'ono kwa majirani unaisikia ndugu yangu?
Minong'ono nimeisikia, minong'ono nimeisikia na bahati nzuri umenelewa bwana eh. Mimi kama msemaji, sawa, mimi ni kama msemaji, umenelewa bwana, msemaji wa Sports Influencers, sawa, Tanzania Sports Influencers, sawa, ninapaswa kulizungumzia hili, umenelewa eh? Ninapaswa kulizungumzia hili kwa sababu tayari kuna sintofahamu nyingi ambazo zinafanya nini, ambazo zinaendelea, lakini mwisho wa siku sisi tunachokifahamu, mimi kama msemaji, kila kitu sawa kilienda sawa, kila kitu kilienda sawa, na shukrani za dhati na za pekee ziwaendee kwa wale wote waliofanya nini, waliotusapoti, umeelewa bwana, na waliosababisha mpaka kufanikisha nini, kufanikisha ile mechi. Sema sehemu yoyote sawa yenye watu wengi, mgongano lazima ufanye nini, upate kutokea, sawa, kwa sababu watu wengi wanakuwa, huwezi kulizisha watu wote, yani hiyo ni kawaida, huwezi kulizisha watu wote. Kwa hiyo sisi kama umoja sawa wa mainfluencer Tanzania ambao ndo tulioandaa ile game, tunaelewa nini kilichokuwa kinafanya nini kinaendelea, na kama kungelikuwa na tatizo tungelizungumza, lakini kwa hichi kinachoendelea especially kwa upande wa wenzetu Yanga kumekuwa na sintofahamu nyingi, lakini ni sintofahamu za kutaka kuchafuana na kuharibiana nini majina, especially kwa wasemaji wetu, kwa sababu wao ndo walikuwa wasimamizi wakuu ya kuelekea katika nini, katika hili jambo. Bila wao ina maana hili jambo lisingefanya nini, lisingefana. Unajua, labda tutoe historia fupi ya mpaka ile mechi inakuwa inafanya nini, inaelekea kwenda kuchezwa. Sisi kama mainfluencer, lengo letu sisi ni kufanya nini? Lengo letu sisi ni kuhimizana kuwa na umoja wa mainfluencer, sawa, kuelekea katika kuisupport timu yetu ya nini, timu yetu ya taifa na michezo mingine ya aina mbalimbali. Ndio lengo letu. Kwa hiyo lengo letu sio kugawana, au sio lengo letu kuleta mpasuko, yaani watu wa Yanga wabakie Yanga, au ndani ya Yanga kuwe na Yanga wawili au ndani ya Simba kuwe na makundi mawili. Sisi kwetu inakuwa vitu kama hivyo tulikuwa hatuvihitaji. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa na kundi moja ambalo litakuwa na one say. Ndio lengo letu. Kwa hiyo historia ya mechi ilianza kama ifuatavyo. First of all, sisi kama wana mainfluencer wa Tanzania Sports Influencers Promotion tuliamua tucheze mechi ya nini? Mechi ya watani wa jadi katika kuhimizana nini? Kuhimizana umoja, kwa sababu ligi imesimama, sawa, fly inakuwa imefanya nini? Imepotea. Kwa hiyo ili umoja wetu upate kutambulika, ndio tukaamua tuweke hii mechi. Umeelewa? Tuweke hii mechi. Kwa hiyo ndio tukaamua tufanye nini? Tuiandae hii mechi. Kwa hiyo tulivyoiandaa hii mechi, umeelewa? Tulivyoiandaa hii mechi tukapatana kwamba pande ziko tatu. Kuna Azam, kuna Simba, kuna nini? Kuna Yanga. Mechi ichezwe nani na nani? Basi Azam wao wakakaa kama nini? Kama wachonganishi. Wakasema kwa sababu pande mbili hizi ndio zina nguvu, basi nyinyi ndio fanyeni mcheze mechi kati ya Simba na nini? Simba na Yanga. Ndio tukaamua tukapanga hii mechi siku ya tarehe 20 na ngapi? Siku ya tarehe 20 na 21. Sawa. Baada ya kuitangaza ile mechi tukaitisha press, tulivyoitisha ile mechi, na lengo letu sio kwamba hii mechi ilikuwa labda kuna kipato kitapatikana kama hivi ambavyo vilivyofanya nini vilivyopatikana. Yaani ilikuwa twende tu tukacheze mechi katika kuhimiza nini, ni burudani. Sawa, katika kutafuta fulani ya umoja wetu na umoja wetu upate kutambulika, sawa, barani Afrika. Na ndio maana umeona ile mechi imeonyeshwa live na Azam, vyombo mbalimbali, ile mechi wameifanya nini, wameipromote. Lengo ni kuhimiza nini? Kuhimiza umoja na mshikamano. Kwa kulikuwa hakuna masuala ya vipato, vipato vilikuja baadaye. Baada ya kuitangaza ile mechi, kama unakumbuka, kulikuwa na pambano kati ya Alikamwe na nani? Na Ahmed Ally, pambano la ngumi. Lakini wakubwa wetu kutokana na kutujali sisi watu wao wakaamua waahirishe lile pambano lao. Umeona bwana, likasitishwa ile pambano. Basi wakasema afadhali tuicheze nini mechi, kwa sababu hii mechi imebeba taswira ya brandi kubwa, brandi kubwa mbili. Kwa hiyo Yanga sawa wakasimamiwa na Ahmed Ally na nani na Alikamwe, upande wetu tukasimamiwa na nani? Na Ahmed Ally. Promo zikaendelea, tukatoka Wakuu wetu wakatuandalia, tukaenda mpaka nini? Tukaenda mpaka kwenye nini? Kwenye hospitali ya nini? Hospitali ya moyo. Umeelewa bwana eh? Hospitali ya moyo tukaenda kule tukafanya press na promo nini ya hii mechi, nao vile vile wakawa kama wadhamini wetu, na nadhani uliwaona siku ile watu walipimwa afya zao pale. Kama unavyofahamu maradhi ya moyo gharama ni kubwa sana katika nini kupata vipimo, lakini watu walipimwa bure. Umeelewa bwana, walipimwa bure na wakapata nini? Wakapata majibu yao. Tukatoka pale tukaenda kwenye radio tour nani media tour mbalimbali, radio tofauti, Crown wapi wapi wapi, ITV, Radio 1, kote tukafanya promo na hatimaye mechi kaja ikafanya nini? Ikaitika kama vile. Sasa wakati tunaendelea na mazoezi, siku ya mwisho ya mazoezi pale ndipo pale ndo palipoanzia nini? Palipoanzia swala la riski kuingia sasa. Ndo akatokea bosi wa Dar City, sawa, akaleta milioni 5 5, milioni 5 upande wa Yanga na milioni 5 upande wa nini? Upande wa Simba, kama posho za maandalizi ya nini? Za kambi, sawa, za mazoezi. Zile hela zilivyoletwa, sisi kwa upande wetu tukagawana, na upande wa Yanga wakafanya nini? Wakagawana. Siwezi nikaingilia nikajua kwa wamegawana shilingi ngapi, lakini kwa upande wetu watu waligawana. Watu wote waliokuja siku ile pale, kila mtu alipata nini? Alipata haki yake. Na watu wa Yanga, mimi kama kiongozi nilifuatilia, wakawa wamepata nini? Wakawa wamepata haki zao. Tukaenda tukaelekea kwenye mechi, na kweli kambi tukateuliwa kambi, sisi tukakaa Temeke, Yanga nao wakakaa Sinza. Zikalipiwa hoteli, wachezaji kweli wakakaa mpaka kuamkia siku ya nini? Siku ya mechi. Siku ya mechi yule bwana wa Dar City yeye alitangaza bingwa atapata milioni ngapi? Milioni 20 atakayemfunga mwenzie pamoja na nini? Na kikombe. Lakini baadaye Yanga akaja akapoteza ile mechi. Alipopoteza ile mechi kwa ukubwa wa Alikamwe, akamuomba bosi wa Dar City, kwa sababu huu ni umoja, wakipata upande mmoja tayari italeta nini? Mgongano. Pamoja na Ahmed Ally wakamuomba bosi, sawa, wa rais wa Dar City awape na Yanga. Kwa hiyo zikatoka huku milioni 20 kwa upande wa Simba na milioni 20 upande wa nini? Upande wa Yanga. Kwa upande wa Simba tukatoka tukaenda hotelini usiku leo tukafanya nini? Tukagawana. Na hata kwa upande wa Yanga Alikamwe alikabidhi ile hela kwa Godi Yanga pamoja na nani? Na baba Yanga. Wakakabidhiwa kwa sababu Alikamwe alikuwa na emergency, ikabidi awakabidhi ile hela wale kama viongozi wao, na ndio viongozi wa magrupu, kwa sababu yule mwenyekiti wa grupu lao la influencer na yule mwingine ni makamu mwenyekiti. Wakakabidhiwa ile hela, wakaelekea hotelini walikuwa arrange wenyewe, ndio wakaenda kugawana nini ile pesa. Sasa pale kwenye mgawanyiko wa pesa huku kwa upande wa Simba kukawa hakuna shida, kila mtu alipata haki yake mpaka saa 5 tuliondoka, na mpaka sasa hivi hujasikia minunguniko aina yoyote. Kila mtu alikula kwa urefu wa kamba yake, watu wakapata nini? Wakapata pesa zao. Kwa upande wa Yanga, mimi nikawasiliana na baba Yanga pamoja na Godi. Vipi huko? Akasema bwana, huku nako shwari, huku tumetoa flat rate ya shilingi ngapi? 200,000, 200,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni watu 99 ndio waliofanya nini? Ndio waliochukua hela. Kwa hiyo hapa imebakia nini? 200,000. Ananiambia hapo Godi na baba Yanga. Umeelewa bwana eh? Wakasema kwamba watu 99 ndio waliopata nini? Waliopata hiyo hela. Lakini ukisikiliza mazungumzo ya kapteni anakuambia ni watu 30 na ngapi? 32. Sasa itawezekana vipi kweli umati wa gari tatu uliokuja pale uwanjani, Costa 3 mpaka 4, na wengine wamekuja kwa safari nyingine tofauti, hizo zilizotoka hotelini tu kwenye kambi zimekuja pale Costa 3, na tumeona watu umati wote ule umati wote zaidi ya watu 50. Wewe unasemaje wamepewa watu 32 pesa? Kwa hiyo ina maana ilikuwa kama kuna uchonganishi fulani ulikuwa unafanya nini? Unaletwa. Mimi ikabidi niwapigie simu kwa sababu mimi ndio msemaji wao. Sawa eh? Wa taasisi hii ya Tanzania Sports nini Promotion. Yaani maana yake Simba na Yanga, Azam na vilabu vingine vyote, mimi ndio msemaji wao. Kwa hiyo tukiacha haya madoa yatakuja ataichafua nini taasisi, kwa sababu chanzo ya kupatikana hii hela ni taasisi ya Tanzania Sports nini Promotion. Umeelewa? Kwa hiyo ikitokea sintofahamu, tafsiri yake tunakuja kuichafua nini taasisi yetu, alafu ndo bado mapema ndio kwanza tumepata nini? Tumepata usajili. Kwa hiyo tutachukuliwa vipi? Umeelewa? Na wakati kuna mapambano mengine yanaendelea kuandaliwa Zanzibar, Mwanza, Dodoma, kote natakuwa tupite ili Watanzania waujue huu umoja. Sasa kama zinaanza vurugu mapema namna hii itakuwaje? Ikabidi niwapigie simu wale mabwana. Eh bwana, hapa kuna 1 2 3. Walibisha, oh, haya mambo ni ya upande wetu wa nini? Upande wetu wa Yanga. Akamwambia hapana. Mimi ndo msemaji wa hii taasisi. Na ili swala bila hii taasisi hiyo mechi isingekuwepo. Sisi ndo tumearrange hiyo mechi. Ina maana hata hizo pesa zisingepatikana pasipokuwa na nini? Na hii taasisi. Kwa hiyo naomba mniheshimu, naomba mnijibu kwa utuo, mnieleze uhalisia, mgawanyiko wa pesa imekuwaje?
Umeelewa?
Hapo unazungumza na wale ambao wana
Na wazungumza na wale waliopewa ile nini, ile adhma. Nikampigia simu Alikamwe nikamuuliza, bwana, una mrejesho wote kuhusu nini? Kuhusu ile pesa? Alikamwe akaniambia mimi niliwakabidhi nani? Niliwakabidhi Godi Yanga na nani? Na baba Yanga. Umeelewa bwana? Lakini kwa mrejesho alioniletea wako sahihi, kwa sababu mpaka majina yote wame screenshot, wamefanya nini? Wamenitumia, wamenipigia picha, wamefanya nini?
na karatasi
Wamenitumia na karatasi hizi hapa ziko nini? Ziko live.
ambazo wanakwenda kuziweka kwenye dokumenti zao.
Umeelewa? Kwa hiyo kauli ya Alikamwe na kauli ya hawa hazikutofautiana. Alikamwe naye aliniambia hivyo 99 ikabaki 200,000. Umeelewa bwana? Kwa sababu ukichukua 99 ukizidisha mara 200,000 ina maana you going to get how much? Unapata kama milioni 19 na 800,000. Kwa hiyo 200,000 iliyobaki, 100,000 alipewa Dosa. Umeelewa? Kwa sababu alikuwa yupo kwenye mfumo rasmi, bado hajarudi Yanga vizuri. Alikuwa na matatizo na Yanga, ila alipewa nini? 100,000. Sasa huyu anayesema watu wamedhulumiwa, mpaka Dosa amepata laki. Ilibidi nimpigie simu tena Dosa nimuulize, bwana, hii wewe umepata shilingi ngapi? Akaniambia bwana, mimi nashukuru nimepata nini? Nimepata 100,000. Umeelewa? Ndio sasa ili nijilizishe, nikampigia simu baba Yanga pamoja na Godi Yanga. Naombeni majina, naombeni majina ya nini? Majina ya watu mliowapa hela na saini zao, kwa sababu kila aliyepewa hela huku kwetu sisi ilitakiwa asaini. Kwa hiyo naomba majina na saini zao au watu mliowakabidhi pesa. Umeelewa bwana? Na msipofanya hivyo mimi nitamtafuta nini? Nitakwenda kwenye ngazi za juu niwatafute viongozi wenu, kwa sababu sisi hatukubali kuchafuliwa katika nini? Taasisi yetu. Kweli leo asubuhi yule bwana afanya akaitikia wito akaniletea. Bwana JB, bwana, haya maswala ni ya Yanga. Akamwambia hapana, hii ni taasisi. Sizungumzi hapa mimi kama mtu wa Simba. Nazungumza hapa kama nini? Kiongozi wenu, msemaji wenu wa taasisi. Umeona? Nataka tuliweke sawa hili swala. Ndio nani bwana Godi Yanga wakaja hapa pamoja na nani na baba Yanga asubuhi ndio akaniletea nini? Haya majina. Na haya majina hata wakitaka watu ni wasome. Sawa, ili watu wajilizishe. Na kwa sababu watu wenyewe ni wanajulikana, umeelewa bwana? Na saini zao hizi hapo. Sawa eh? Nadhani umeona hizi. Na saini zao hapo.
Zionyeshe vizuri.
Hii karatasi ya kwanza imeanzia namba 1 mpaka 20.
Kuna watu 20 mpaka 20, nyuma yake kidogo
Umeelewa? Nyuma yake 21 mpaka ngapi?
mpaka 41.
Mpaka 41. Na saini Manda alikuwa Mendila, si Mendila. Sawa, kuna Mdoli Yanga. Umeelewa bwana eh? Kuna maelement wote wapo. Kuna Kinalama, kuna mzee wa nini? Kuna mzee wa makoti yupo, mzee wa mashuka Yanga, Maki Yanga, Edison, Frenki. Umeelewa? Wote walikuwepo hapa mpaka huyu huku wa mwisho ni Mashuke nini? Mashuke Yanga. Yeye ndo alifunga hii karatasi ya kwanza ambayo ilikuwa na watu 44. Kwa hiyo ile 32 unaona kabisa ni uzushi, wanataka hii 41 wanataka kutuletea nini?
41, 41.
Machafuko ndani ya nini? Ndani ya taasisi yetu. Kwa hiyo hii karatasi moja tu ni watu 41 na saini zao. Sasa hizi saini ina maana wao wamezitoa wapi? Umeelewa eh? Kwa hiyo mpaka hapa wamechukua watu 41. Alafu nyingine hii hapa inaendelea 42. Kuna Nasolo na saini yake hii hapa, Nasolo Yanga. Kuna Chief Kizenga hapo mmemuona, sawa eh?
Ndio huyo huyo mwenyewe.
Ehe, umeelewa Kizinga eh. Wote wapo na yeye mwenyewe yupo kapata 200,000. Ina maana Kizinga amepokea 200,000.
Lakini kathibitisha amepokea 200,000.
Alichokuwa analalamika yeye alikuwa anataka apate zaidi ya 200,000. Wewe umefanyia kazi gani kwani hela? Nani? Sababu sisi tumeandaa mechi, lengo ilikuwa sio kupata kipato. Hii mechi ilikuwa tuende tukaflight kutoka pale tutawanyike ili tuutangaze umoja wetu, lakini imetokea ghafla ndo akajitokeza bosi akatoa hiyo hela.
Umoja.
Sasa ukipata 200,000 hivi kuna shida gani? Pesa 200,000 ambayo hukuitarajia, wewe una shida gani? Kwa hiyo Kizinga na maana hela amechukua, yeye alichokuwa anataka yeye apate zaidi ya 200,000. Ndio shida ya Kizinga. Umeelewa?
Hapo hiyo ina watu wangapi?
Tafsiri yake yeye alivyoweka watu 32, hii ina watu 42 mpaka inafunga na 63.
Hiyo ina watu wangapi mpaka sasa hivi? Na
Wa mwisho hapa Sebastian na amesaini hapa. Umeelewa?
nyuma huko
Kuna Glory, kuna Juli. Huku nyuma inaendelea 64. Umeelewa? Ambaye anaendelea 64 ni Zaoro. Huyu hapa na saini zao.
mpaka ngapi?
Inakwenda kufunga mpaka ngapi?
85.
85. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Wa 84 hapa ni Eliza. Umeelewa? Pamoja na Godi Yanga. Godi Yanga mwenyewe ni wa 83. Hii hapo umeona. Mpaka 80 na ngapi hapo? 84. Sio vizuri kuchafuana. Si umeelewa? Lakini wao kwenye presi zao kwenye maneno yao wanayoongea kwenye mtandao wanakuambia wamepewa watu 32. Hapa mpaka 80 na ngapi? 84. Na mtu atakayezitaka muda wote ani DM. Anifuate DM aje mimi namrushia hizi.
Kwa sababu nazipiga picha namrushia ili awasome. Alafu hii karatasi ya mwisho imeanzia 80 na ngapi? 80 na ngapi? 86. Umeelewa? 86 imekwenda mpaka 99.
Mpaka 99. Umo Dosa huyo hapo tumeona.
Dosa umemwona huyu hapo.
Huyo hapo namba 100, namba 90.
Dosa Yanga yupo. Namba 90.
Amepewa 100,000 hiyo.
Amepewa 100,000 hii hapa na imeandikwa hapo. Sawa eh? Kwa hiyo watu wote na Mr.
Waoneshe faida ya watazamaji.
Used amepewa 100,000 yani na nusu, kwa sababu hao hawakushiriki, hawakuwepo, lakini nao wote wamepata hela.
Na nusu.
Sasa wewe unacholalamika wewe na kuuambia umma na kutaka kuuchafua umoja wetu, kutaka kuuchafua uongozi wa Yanga ni kitu gani? Mimi furaha yangu uongozi wa Yanga ukichafuka. Nadhani nyinyi mnanifahamu. Mimi kikikaa chumba cha nyoka na chumba cha watu wa Yanga, mimi naingia kwenye chumba cha nyoka. Mimi furaha yangu kuiona Yanga inachafuliwa, lakini kwa hili sikubali, kwa sababu nimeshuhudia huu mgao na ushahidi mzima nao, watu wamesaini na hela wamefanya nini? Wamepewa watu 99. Sasa katika milioni 22 mtu aje aseme mimi sikupewa 200,000.
Kwa hiyo Kizinga yeye kwenye hesabu zake kama watu 32 kwenye milioni 20.
Maana yake alikuwa anataka apate kuanzia 600,000 na upumbavu.
625,000.
Yaani apate peke yake. Hiyo Yanga ya babako. Umeelewa? Wewe Yanga ya kwako peke yako.
Na hizi karatasi amekukabidhi nani kabisa?
Hizi amenikabidhi Godi Yanga pamoja na nani? Na baba Yanga wameniletea. Na wamesema kabisa Luxa, hata ukitaka kuzi screenshot hizi ukazituma kwenye mtandao.
Leo
Ndio maana nikawaambia mtu yoyote mwenye mashaka anipigie simu, anitumie namba yake ya WhatsApp, mimi namfuadia hizi ili akague sasa hao watu wa Yanga.
mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Umeelewa?
Baada ya kupokea hizi karatasi, pengine wewe umeshajiridhisha kwa watu wengine kama walipokea 200,000.
Ne. Nimejiridhisha na nimwapigia watu simu wengi humu, namba ninazo. Yanga mimi wengi rafiki zangu. Nimwapigia nimwauliza, mtu anakuambia nimepata.
200,000.
Nimewaulizia wanasema nimepata 200,000. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nimejiridhisha ni watu 99. Lakini wanatakiwa wajue haya mambo yanayoendelea, maana yake tunawachafua nini? Tunawachafua wasemaji wetu. Watu wa Yanga wanamchafua Alikamwe pamoja na nani, na watu wa Simba tutamchafua Ahmed Ally. Sasa hawa wasemaji hao wakichafuliwa, wakikereka, sasa wakituacha njiani, nani atakuwa anatufuatilia mambo yetu na atakayekuwa anatuandalia mambo yetu? Hawa ndio wakuu wetu. Leo unapomzungumzia Alikamwe, maana yake ana followers zaidi ya milioni 3. Ahmed Ally zaidi ya milioni 3. Ni watu ambao wanajulikana na ndio watu ambao wametusimamia sisi. Wao hawana njaa kwa sababu wana mishahara yao, na ndio maana hizi hela hawajazigusa, wametukabidhi sisi. Ahmed Ally hakuchukua hata 100, wala Alikamwe hakuchukua hata 100. Hela zote wametuachia sisi kwa sababu wanajua sisi tuna mishahara, hawa wenzetu hawana kitu. Sijui umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Sasa hivi hichi kinachoendelea, tafsiri yake tunataka tuwachafue nini? Tuwachafue wakuu wetu. Na hawa sisi ndio wakuu wetu kwenye idara za usemaji. Sawa, mimi ni mtu mdogo sana mbele ya Alikamwe, mimi ni mtu mdogo mbele ya nani? Ya Ahmed Ally. Na Solo Yanga, sui Kizinga, sui nani, Godi Yanga. Wote sisi ni wadogo. Kina Dr. Mo wote ni wadogo mbele ya hao kwa sababu hawa ndio wamebeba taswira na image ya nini ya hivi vilabu. Alafu tuheshimu brandi zetu. Sawa, hichi kinachoendelea maana yake tunaenda kuzichafua brandi. Wewe kapteni, kama kweli wewe mwana Yanga, unaipenda Yanga, unakubali vipi sasa uichafue brandi yako ya Yanga? Si umeelewa?
Kuelewa hapo.
Kwa hiyo vitu vingine, kwa sababu namba za viongozi tunazo. We Kizinga, namba za engineer si unazo? Namba za viongozi wa Yanga si unazo? Arafat Saidi, nenda kwa viongozi wako, sio unaingia kwenye mtandao na kuanza kuchafua. Kwa hiyo mabifu yao ya mambo yao ya ndani wanataka kuyaleta nini kwenye umoja wetu. Kwa hiyo sisi hatuko tayari. Si umeelewa? Hatuko tayari kabisa. Ni afadhali tupambane na watu waliokuwa nje ya umoja wetu kuliko watu tuliokuwa ndani ya nini, ndani ya umoja. Kwa hiyo sisi tunahesabu kama hawa ni watu ambao wanaotaka wanatuchafua, wanaotaka kuharibia nini umoja wetu. Leo umoja tumeshapata nini? Tushapata certificate ya usajili kutoka serikalini BMT. Yaani mawaziri wanatutambua, nchi inatutambua, mpaka mama mwenyewe anafanya nini? Anatutambua kwamba sisi ni kina nani ndani ya ardhi ya Tanzania kuhusu masuala nini ya michezo. Sasa wakishasikia mambo madogo madogo kama haya, wewe unafikiria inaleta taswira gani? Na ndio maana tumeamua, sawa, mimi kama msemaji, sawa, kwa baraka za uongozi wangu umeniambia nilizungumzie hili swala. Na yoyote waache mara moja, yoyote atakaoendelea na mjadala huu, atakayeitisha press au atakayeitisha media aliongelee hili swala, tafsiri yake ametoka katika sheria na kanuni za misingi ya kuendesha umoja wetu. Tutam exclude, tutamtoa yoyote. Yani baada ya hii kauli yangu, atakayeita press ajibu au aongelee tena hili swala, na wakati ushahidi wote umetolewa, unachotakiwa sasa wewe njoo kwangu nikuonyeshe majina ya hawa watu waliopewa pesa.
Au hujalizika, nenda kwenye uongozi wa Yanga, mpate Alikamwe atakupeleka kwenye ngazi kuu. Nenda peleka malalamiko yako huko, lakini hatutaki kusikia kwenye nini? Kwenye media. Kama wewe ni mwanachama, sawa? Mwanachama wa nini? Wa Tanzania Sports nini influencer. Na hata kama sio mwanachama lazima utakuja utajiunga tu baadaye.
Ndio.
Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo sisi tutanakili jina lako kwa sababu unauchafua nini umoja wetu. Tutakuondoa na tutakutenga sisi kama mainfluencer wa nini? Mainfluencer wa nini? Wa Tanzania.
Lakini wao walikuwa wanataka kama mchanganuo jinsi ambavyo pesa hizi zimegawanywa.
Umeelewa? Unajua, ngoja nikwambie kitu. Shida la Watanzania tulivyo. Hivi wewe ushaingia kwenye ushawahi kuingia kwenye mikutano ya Simba na Yanga, mikutano mikuu? Ukishasomewa mapato na matumizi unaambiwa yeye kwenye chakula hapa wachezaji siku ya kwanza mwezi wa kwanza tarehe 1 walikula ubwabwa na maharage shilingi kadhaa, sijui nini shilingi kadhaa, unaambiwa hivyo. Unapewa tu general wise kwamba pesa ya chakula iliyotumika katika bajeti ya msimu wa 2024 ni bilioni 1.5. Wamemaliza.
Mimi kingine ambacho nilijaribu kuzungumza nao watu wenyewe wanakuambia hata kambini na penyewe pia hawakula.
Ndio hicho, yani wale wanatafuta sehemu za kufanya nini? Za kujifichia. Tena katika watu waliojaliwa zaidi katika ile mechi ni watu wa Yanga. Watu wa Yanga hivi mtu anawezaje kukupa track full na jezi ya ndani full ya 150,000, jezi 45,000, jumla umevaa 200,000, ashindwe kukupa chakula cha shilingi 5,000. Wewe unakuingia green.
Kwa baada ya kuacha
Sisi tuliingia tulivaa nini? Tulivaa jezi za kawaida. Wao wameingia pale utafikiri labda timu ya taifa au timu ambayo inaenda kwenye mashindano. Mimi nilijua labda pale kina Baka kina nani wanaenda kucheza na National Al Ahly. Walipokuja kwenye mpaka leo iliniuma, in such leo iliniuma. Mpaka tumeenda kulisemea ili kwa viongozi wetu kwamba inapotokea mechi nyingine na sisi wenzetu mtupe na matraki na sisi za Diadora. Wenzetu wamepiga traki full na warudishwa nazo mpaka leo wanatamba nazo.
na warudishi hizo na 200,000
Sasa wewe 200,000 umepewa traki ya 150,000, umepewa jezi ya shilingi 50,000, jumla 400,000. Wewe umekosa nini ndugu yangu mpaka unapiga kelele unataka kuuchafua uongozi wako? Si umeelewa? Kwa hiyo ni uongo ya mambo yote wameyafanyia, wameyatengeneza. Na ukitaka kujua haya ni uzushi, angalia wanakwambia hawajala, si ndio? Wamehama sasa kwenye hii 200,000 kwa sababu wanaona kila kitu kiko hadharani.
hawajala. Mgawanyo
Wamehamia kwenye kula. Sasa mtu anawezaje kukuvalisha tracksuit pamoja na jezi thamani yake ni 200,000, akulaze kwenye chumba cha shilingi 60,000? Kuna watu ndio kwa mara ya kwanza wamelala kwenye vyumba ambavyo vina AC. Tumelala vyumba vina AC. Yaani kwa mara ya kwanza mimi kama mshabiki nimelala kwenye chumba kina AC, gorofani juu, nimewekwa kambi. Na watu wa Yanga wamewekwa hivyo hivyo. Hakuna mtu akulaze kwenye chumba cha 60,000 asikupe chakula. Kwa hiyo tuache kuichafua nini? Kuichafua brand za timu zetu. Kwa sababu mimi nafahamu hawa ndio pamoja na umoja wetu
umetokana na hivyo vilabu.
lakini umetokana na hivi vilabu. Tusingekuwa na thamani kubwa au mechi isingekuwa na thamani kubwa pasipo kuitaja Simba na nini na Yanga. Kwa hiyo tulinde brand zetu. Hizi propaganda tujaribu kuachana nini? Kuachana nazo.
Bwana Ajilisti na